Je, wewe ni Mchaga? Kama ndivyo, yawezekana unatokea Marangu, Rombo, Kibosho au Machame. Basi leo wacha nikupeleke moja kwa moja Marangu. Yawezekana ukawa unaijua kwa jina tu sehemu hii au umewahi kufika Kinukamori Waterfalls. Eneo hili ni miongoni mwa vivutio vya utalii nchini Tanzania. Hebu tega sikio ni kujuze juu ya chanzo cha eneo hili kuitwa Kinukamori. Licha ya kuwa na maporomoko ya maji katika eneo hili, pia kuna hadithi tamu ya kuvutia nyuma yake. Hapo zamani katika kabila la Wachaga ilitokea kuwa msichana akipata ujauzito kabla ya kuolewa anakutana na adhabu ya kifo kwa kuchomwa mkuki tumboni, yeye pamoja na mwanaume aliyempa ujauzito huo. Hali kadhalika alitokea msichana aliyejulikana kwa jina la Makinuka Morris aliyekumbwa na tatizo la kupata ujauzito kabla ya ndoa. Wazazi wake walipogundua kuhusu hilo, waliamua kumwita na kumuuliza Makinuka ili kupata ukweli na uhakika wa swala hilo, na alipoulizwa ndipo aliamua kukimbia ili kuepuka adhabu hiyo. Katika kukimbia kwake alifika eneo la waterfalls, na alipogeuka nyuma aliwaona wazazi wake na pembeni alimuona simba. Kwa mshtuko mkubwa, baada ya kumwona simba, alimwangalia kwa makini huku akijawa na uoga na kisha kuanza kurudi nyuma taratibu ili kuepuka dhoruba ile. Ndipo alipoteleza na kuangukia kwenye maporomoko ya maji kisha kupoteza maisha. Kutokana na jina lake ndipo lilipopatikana jina hili la Kinukamori Waterfalls. Ukifika katika eneo hilo utakutana na sanamu la mwanamke, mwanaume na simba. Sanamu la mwanamke na mwanaume likiwakilisha wazazi wa Makinuka na sanamu la simba likiwakilisha simba aliyetokea wakati Makinuka akitoroka katika maporomoko hayo.
Ili kuweza kujifunza zaidi juu ya Kinukamori Waterfalls, unaweza kufika Kinukamori Waterfalls Marangu ili uweze kujifunza na kuifahamu historia hii kwa kina zaidi. Imeandaliwa na Mariana Minja. Endelea kufuatilia vipindi vya Star TV na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Star TV Habari Tanzania YouTube.